Tamu mwanzo mwisho chungu. Sasa nini siri ya mafanikio yako? Yaani nini unakizingatia unapoandaa nyimbo zako mpaka zinaishi? Ndugu yangu, nyimbo zako zinaishi, Mathias Walichupa. Eh?
Nafikiri ukielewa msingi wa kile ambacho unatakiwa kukifanya, utafuata zile taratibu ambazo umeambiwa na mtu aliyekutuma.
Ndio.
Watumishi wote kwenye Biblia waliweza kufanikiwa katika wale walikuwa wanayafanya kwa sababu walikuwa ni wepesi katika kutii maagizo. Nilikuwa nasoma kitabu cha Mwanzo na nikasoma habari za namna ambavyo Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina. Wengi wanaishiaga paka pale ambapo walivyopanda safina na wakaenda kutua kwenye mlima wa Ararati. Lakini walivyotua mlima wa Ararati walitua kama mwezi wa 7, walitoka mpaka mwezi wa mwakani mwezi wa pili. Maana yake hawakuweza kutoka mpaka kusubiri kauli ya Mungu anasema nini. Kwa hiyo ninaamini katika kulisikia na kufuata mafundisho ya Mungu mwenyewe. Ukifuata vile Mungu anataka, kazi yako itakuwa vile yeye anataka. Ukifuata vile wewe unataka, kazi yako itakuwa vile wewe unataka, sio vile Mungu anataka. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa matakwa yako yanaonekana kana kwamba ni makubwa, kwa sababu Biblia inasema yako mambo ambayo yanaonekana ni mambo ya bora na ni muhimu zaidi kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu ni upuuzi. Sasa natamani Mungu ndio azidi kuwa kiongozi sahihi wa huduma yangu. Ninaamini, naona bado sijafika sehemu ambako pale mimi natamani kufika. Ninamwamini Kristo atanifikisha pale yeye anataka kunifikisha.
Sawa, watu wapate kidogo voko yako, hebu wachapie amen kidogo, waisikie voice kidogo. Yeah.
Na kama ungeniacha mimi nisingeweza, ningeliangamia, oh angamia. Kwa neema yako nimeweza, maana umenisimamia, oh simamia. Najitabiria hayo mabaya yote hayana nafasi. Amen.
Asante sana. Ishi naye kwenye YouTube channel yake na digital platforms zote unampata vyema sana. Chupa Digital inadili na Mathias Walichupa tu au?
Chupa Digital na dili na wasanii wote, na lengo kubwa ni kutaka kuwasaidia wale ambao wanapata changamoto kwenye mambo ya digital, mambo ya distribution, mambo ya copyright, mambo ya kujiunga na mifumo ya malipo ya kimtandao, namna ya kuweza kuclaim kazi ambazo zilipotea siku za nyuma kuzirudisha katika mfumo. Kwa hiyo kila kitu tunafanya Chupa Digital sio kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili ya watu wengine wengi pia.
Okay, sawa.
Yeah.
Watu wanakupata vipi Mathias Walichupa sasa?
Watanipata kwa mitandao ya kijamii kwa jina la Mathias Walichupa mitandao yote, lakini kwa wale ambao watataka kuongea na mimi kuhusu mambo ya Chupa Digital, Chupa Graphics ama ni Chupa Pro TZ, wataweza kunipata kwa namba ya 0757 25 58 58.
Mimi nakushukuru sana kwa time yako na yote ambayo tumezungumza siku ya leo.
Blessing.
Amen. Haya jamani, huyu Chupa kwa uzuri sana, tukipiga naye taarifa mbili tatu hapa, tumeweza kumfahamu kwa uzuri sana. Endelea kumfuatilia kwenye mitandao yake yote ya kijamii kwa uzuri kabisa, na naamini kabisa kwamba utapata nafasi nzuri sana kuweza kubarikiwa pale unapotenga muda wa kumfuatilia Mathias Walichupa, moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha gospel hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni Boniphase Magupa, bado niko na nyinyi kwa uzuri sana katika siku tulivu ya Ijumaa, ambapo nakukaribisha kwenye ibada kubwa ambayo inafanyika mahali hapa. Muda mfupi ujao ibada itakuwa inaanza na watu wanaendelea kumiminika kwa wingi kabisa mahali hapa. Jitahidi umkaribishe ndugu, jamaa, rafiki, mwambie twende ngome ya Yesu Kristo kwa baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard.